Hali gani mpenzi wa Litanda Media, habari za michezo, hapa ndo nyumbani kwake. Kikubwa zaidi tunaenda kuzungumzia haya matamasha mawili ambayo yako mbeleni. Naongelea tamasha la Simba Day pamoja na siku ya wananchi. Nipo na wachambuzi wangu wawili hapa, tutaenda kuzungumzia masuala mbalimbali. Nipo na Sabiti Abduli. Mambo vipi Sabiti?
Safi, kwema.
Kama kawa, tuko vizuri?
Fresh. Mungu yu mwema.
Mwamba kabisa Pangalas. Pangalas, mambo vipi?
Kidogo nikurekebishe, naitwa Pancras Samson.
Pancras Samson bwana, hili jina inabidi uwe umetumia vitu fulani hivi kulitamka, lakini mpo fresh kiujumla.
Yes. Fresh.
Tukielekea Jumamosi ambapo Simba Sports Club naona tiketi zao ni sold out, wanaelekea kwenye tamasha lao wakiwa na hamasa kubwa sana. Nini ambacho unahisi kutakuwa kuna utofauti kutoka tamasha la msimu ambao umepita na hili tamasha la msimu huu hapo siku ya Jumamosi?
Ya utofauti hautakuwa mkubwa sana. Swala la sold out, Simba ni kama mazoea yao tayari walishaonyesha katika baadhi mechi nyingi za kimataifa na hata Simba Day mbili tatu zilizopita. Utofauti utakuwepo kati ya kikosi chake yeye mwenyewe. Ana wachezaji wengi, maingizo mengi ni mapya, takriban wachezaji 12 au 11 wameingia hapo. Kwa hiyo washabiki watakuwa na hamu ya kuona kile ambacho kimeenda kupikwa huko walipokuwa Misri, so Ismail ya Misri huko.
Ismail
Kwa watakuwa na hamu kubwa. Utofauti, tumezoea Simba Day kadhaa ndani ya miaka 6 mfululizo kuna jina la Clatous Chama, Clatous Chama, lakini msimu huu tunavyozungumza Chama hatokuwepo. Kwa hiyo ni utofauti mkubwa sana. Kutakuwa na miamba mingine tofauti tofauti itatajwa. Kuna Charles Ahoua, kuna Joshua Mutale, kuna Okejepha, kuna nani Karabu.
Joshua Mutale.
Kwa hiyo majina mengi mengi mapya yanakwenda kuonekana katika siku hiyo, na kikubwa zaidi wanataka kuona performance, maana asilimia kubwa ya washabiki na wadau wa soka mbalimbali tulikuwa tunasikia tu kwenye redio na kuangalia kwenye mitandao, bwana Ahoua ni huyu, Ahoua ni huyu. Sasa watu watakuja kumuona who is Ahoua.
Bwana, sold out ya Simba wamevunja rekodi ya msimu uliopita. Msimu uliopita siku mbili kabla ya tamasha tiketi zikawa sold out. Msimu huu siku tatu kabla ya tamasha tiketi zimekuwa sold out. Kwenye hili unahisi sifa ziende kwa nani au pongezi ziende kwa nani?
Mi binafsi moja kwa moja sifa ziende kwa Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba, kwa sababu haya tuliyategemea kabla, kwa sababu kipindi tu anaanza kutambulisha wachezaji alianza na mikogo sana, kwamba kusema kwamba ameleta striker left kuliko goli. Unaona? Huyo ni Mkwala kama sikosei, ni striker left kuliko goli. Alikuwa anasema kuna mchezaji ameomba kutoka Zambia mpaka Dar es Salaam aje tu kwa kukimbia, kwamba ana uwezo wa kukimbia kuliko maelezo. Kwa hiyo nilitegemea, kwa sababu aliwa brand sana wachezaji wake kwa na hawajawaonesha pia. Kwa amekuza zaidi brand ya Simba, na ndio maana mashabiki wameona sijamuona Karaboue, sijamuona Ahoua, sijamuona Valentino Mashaka. Kwa wana hamu kubwa sana kuwaona wachezaji wao kitu gani wamekileta. Je, watakileta kitu kama alichokileta Isomba Onana kwenye Simba Day? Maana aliwaka sana kwenye ile game. Kwa wanataka wakashuhudie maajabu mengine ya wachezaji ambao wamewasajili. Kwa sina shaka na Simba kwenye hili. Wanafanya kazi kubwa sana kwenye upande wa afisa habari.
Sabiti Litanda, na swali la kizushi kwako. Unahisi ni mchezaji gani ambaye anaweza akawakosha sana mashabiki wa Simba siku hiyo, siku ya Simba Day hapo Jumamosi? Misimu iliyopita tushaona Essomba Onana alifunga goli zuri sana dhidi ya Power Dynamos, mechi ikaisha akaongelewa mno. Kuna msimu ambao Larry Bwalya alitisha sana kwenye tamasha la Simba Day. Kuna msimu ambao Clatous Chota Chama anasajiliwa Simba Sports Club alitisha sana kwenye tamasha la Simba Day. Unahisi hapo Jumamosi ni mchezaji gani ambaye atakuwepo kwenye vinywa vya mashabiki wa Simba baada ya dakika 90 kuisha mechi against APR?
Ya kabisa, mimi naona ni nafasi ya Joshua Mutale kuonyesha kitu. Yaani ataonyesha kitu cha tofauti. Kwa nini Joshua Mutale? Joshua Mutale alishawahi kuhudhuria kama mwalikwa katika tamasha la Simba Day. Kashaonja joto la Full House la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo itakuwa ni kitu chake cha muendelezo na uwezo wake unajulikana. Pia kati ya Zambia na Tanzania kuna ukaribu la bado, kwa hiyo atajihisi yuko nyumbani. Sidhani kama atachukua muda mwingi sana katika kuonyesha kile alichokuwa nacho, tofauti na kina Ahoua ambaye ametoka Afrika huko magharibi kuja huku kujitafuta, lakini yote kwa yote Mutale ataonyesha kitu.
Panglas, neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba Sports Club kuelekea hapo Jumamosi kwenye kilele au hitimisho la tamasha la Simba Day.
Mimi nawaambia mashabiki wa Simba zoezi la kwanza wameshalimaliza kwamba la ku sold out tiketi. Kilichobaki ni kujisogeza uwanjani ili waje wakaishabikia timu yao na kuunga mkono klabu yao ya Simba, ili washabiki wao na moyo na kuwa na kubaki na deni kwamba mashabiki wamejitokeza, basi sisi kilichobakiza ni tuwaoneshe kitu gani tunacho kwa mashabiki.
E bwana, mwamba kabisa hapa Nikolasi Placidi Ngiliule nikiunguruma kutoka Litanda Media. Nilikuwa na wachambuzi wangu Sabiti Litanda pamoja na Panglas. Nyuma ya kamera ni Baba Usna kwenye ubora wake. Langu jina ni Nikolasi Placidi Ngiliule, Litanda Media. Siku nyingine, bye.